Na nimewaambia REA, pelekeni umeme kwa Watanzania wote bila kuangalia hali zao. Wapelekeni hata kama ana nyumba ya nyasi, weka umeme, aone umeme. Hata kama ana nyumba ya slope, peleka umeme, aone umeme. Hata kama ana nyumba ya tope, peleka umeme, aone umeme. Tunataka Watanzania wazoee umeme. Umeme sio anasa tena. Umeme ni kitu muhimu kwenye maisha ya watu, kama ilivyo maji, kama ilivyo barabara, kama yalivyo madarasa. Umeme ni hitaji ambalo sio la hiari, ni hitaji la lazima kwa maisha ya watu wetu. Lazima tukubaliane kwamba na sisi tuutumie umeme huu vizuri, tulinde miundombinu hii inayojengwa. Kuna wakati mwingine unakuta kuna mtu amekata nguzo, kuna wakati mwingine unakuta kuna mtu anaiba mafuta ya transformer, unakuta kuna mtu mwingine yuko bize kutafuta kuiba waya. Hao watu tuwakemee kwa pamoja, tulinde miundombinu hii ili iweze kuwa na maana. Leo tumepata kituo kikubwa hapa Nyakanazi. Hiki kituo kitachukua umeme kule kinaupeleka hadi Geita, na sisi hapa tutapata hii line inajengwa. Mmeambiwa hapa tumebakiza kama kilomita 15 12 hivi kukamilisha kuunga kwenda Bukombe. Tuache kutumia umeme wa kutoka Kakola ambao kila wakati unakatika katika, tuwape watu wetu umeme wa uhakika. Haya yote ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais kwenu, watu wa Nyakanazi, watu wa Mubaba, watu wa Biharamulo, watu wa Bukombe na Watanzania wote, kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana REA na kukupongeza wewe binafsi mkurugenzi na timu yako, kwanza kwa kuelewa ndoto ya Mheshimiwa Rais na kushughulika kazi tunayofanya. Mmemsikia Mheshimiwa Rais ametupa wajibu wa kuhakikisha kwamba tunadhibiti kukatika katika kwa umeme ndani ya kipindi cha miezi 6, na hili ni agizo la Mheshimiwa Rais. Tutalisimamia, tutahakikisha shida ya umeme tunayoiona baada ya miezi 6 tunaipunguza kwa kiwango kikubwa, ili Watanzania wapate umeme. Watanzania wanataka nini? Umeme. Watanzania wanataka nini? Wananchi wa Biharamulo nauliza, Watanzania wanataka nini? Watanzania wahitaji maelezo marefu, wanachotaka ni umeme. Mtuombee na sisi tutafanya hii kazi ili Watanzania wapate umeme. Mheshimiwa Rais amewekeza vya kutosha. REA hawa mnaowaona hawana njaa ya pesa. Pesa zipo kwa ajili ya miradi yote hii tunayoizungumza. Tunataka tutoke kwenye vijiji tupeleke umeme vitongojini. Kuna vitongoji tulivyo navyo zaidi ya vingapi? Elfu sitini na ngapi? 64. Tumeshaunganisha 20,000, bado kama 36,000. Vyote hivi tutavifikia kwa ajili ya kuvipelekea umeme. Kwa mkandarasi tunakupongeza sana, umefanya kazi nzuri, umetupa heshima. Wewe unajipa sababu ya kupewa kazi nyingine, kwa sababu kazi uliyoifanya hapa, nimeambiwa na mtendaji wa REA, umefanya kazi nzuri sana. Sio kwa sababu ni mneki tu, lakini kwa sababu mfanya biashara unayejali. Nitoe wito kwa wakandarasi wengine wote mahali popote waliko, wajue tumewapa mikataba ya kupeleka umeme vijijini, wapeleke umeme. Kama kuna changamoto waje tuzungumze. Sasa hivi mkurugenzi wa REA nimemwambia vikao vya kuwa kila siku tunaona kwenye TV mna vikao na wakandarasi, tunavifuta. Hasa hivi vikao tunataka tuone mko na wananchi. Kama kuna mkandarasi afanyi vizuri kwenye mikataba, kuna mazingira yamewekwa, kuna vifungu vimewekwa. Vunja mkataba, tafuta mkandarasi mwenye uwezo, mpe kazi, afanye kazi. Hawa watu wanataka umeme.
Shukrani kubwa sana. Ni jana tu nilikuwa hapa katika eneo hili la Mubaba nikizindua zahanati ambayo tumejenga eneo hili hapa chini. Tumekuwa katika huduma za afya tukitegemea jimbo jirani, jimbo hili la kwako, kwa sehemu kubwa ndio tunapata huduma za afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, wananchi tulijichanga, yeye akatuongezea milioni 50. Sasa zahanati imezinduliwa jana, ila tuna maji pale, tuna kila kitu tumemaliza. Ilikuwa imebaki umeme. Umeme wenyewe ni nguzo hii moja tu imebaki. Sasa katika kuongea na mneki hapa asubuhi, kaniambia hilo jambo huna hata haja ya kuomba. Nikasema hata nisipoomba nikushukuru mbele yake. Kaniambia wiki hii umeme unawaka hapo kwenye zahanati. Wana Mubaba makofi na vigelegele. Kwa nashukuru sana tendo lako la kuja hapa, maana yake zahanati inawaka pale. Sina haja ya kutuma maombi ya nguzo moja, nimeshahakikishiwa kwa sababu mkandarasi yuko site anaendelea. Lakini jambo jingine, kijiji hiki cha Mubaba tuna shule ya sekondari hapa. Hatukuwa na maji wakati mimi naingia kwenye ubunge.
Lakini tumejengewa tenki kubwa na mradi wa maji wa milioni 360 plus. Leo maji yamesambaa kila sehemu. Ndio maana pale kwenye zahanati hatukuwa na umeme, lakini maji yalikuwepo. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutujali. Lakini kubwa zaidi, eneo hili hatukuwa na umeme, ndio kata ya mwisho kuelekea huku.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.